Assalamu alaikum warahmatullah taala wabarakatuhu. Kwa wale wasiokuwa Waislamu, amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yenu. Naam, wapenzi wafuatiliaji wa Dr. Swaleh Online TV, nina imani kwamba mpo salama, mmeamka salama, mmeshinda salama. Leo hii nimerudia tena kuweza kuongea na nyinyi wale ambao wanaongea ama wanasikia lugha ya Kiswahili, kwa sababu mara nyingi sana napenda kutumia lugha ya taifa. Kabla ya yote, namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amenijalia mimi na nyinyi kuweza kuwa tuko salama kuanzia muda huu. Miongoni mwetu wapo ambao wapo katika matatizo tofauti, miongoni mwetu wapo wale ambao wapo wanamwitika Mola wao, wengine wako katika shida tofauti, lakini mimi na nyinyi tupo salama, tusemeni alhamdulillah. Naitwa Dr. Swaleh kutoka katika nchi ya Burundi. Popote ulipo ninaweza nikakusaidia kwa wale ambao wana matatizo ya vifungo, matatizo ya uchawi, matatizo ya tofauti ambayo silsila yake ama chanzo chake ni uchawi. Popote ulipo unaweza ukatutafuta katika namba yetu ya WhatsApp, unachukua ni 257 62 899 775. Aidha unaweza kutuandikia tena kwenye hii namba ya pili, unachukua 257 62 980 ama 81 462. Andika SMS ama utumie voice, ila usipige simu direct. Naam. Wapenzi wafuatiliaji wa Dr. Swaleh Online TV, na imani kwamba mupo vizuri. Nadhani tulitoa darsa nyingi sana tofauti kuzungumzia dalili za vifungo tulizungumzia, lakini mara nyingi sana tulikuwa tunatumia katika lugha ya taifa. Kwa leo nataka tuzungumzie nani? Nataka tuzungumzie huyu shetani anaitwa jini mahaba. Jini mahaba, hakuna jini ambaye anaitwa mahaba isipokuwa kama vile vile hakuna mwanadamu anaitwa mlevi, hakuna mwanadamu anaitwa mzinifu, bali jina hilo linatokea kutokana na sifa ya hicho kiumbe. Mathalan, watu wanakujua kama wewe ni mkunywa pombe sana, jina lako la kuzaliwa lipo, la babako na mamako lipo, lakini kutokana na kile unachokifanya utapewa sifa ya kuitwa kama wewe ni mlevi. Jini mahaba ni jini ambaye mwovu sana, ambaye ukiwa naye katika maisha yako hauwezi kufanikiwa katika maisha yako kamwe, hata ufanyeje, kwa sababu hasa Mwenyezi Mungu kila kitu unafanya ni sababu. Wasikudanganye, kutibiwa si vibaya. Vibaya ni kumufanya mambo ambayo asiyopendezwa mbele ya Mwenyezi Mungu, mfano kama kuua watu, kutumia elimu hiyo ama kutumia nguvu hiyo kwa niaba ya kudhuru watu, lakini haijakuwa kosa kuweza kutumia kutibu watu ili waweze kupata shifa, waweze kupona, kwa sababu mganga na mchawi ni vitu viwili tofauti. Japokuwa mganga anakuwa na uwezo wa kutupia uchawi na kuutibu, lakini mchawi yeye ana uwezo wa kutupia uchawi, lakini hana uwezo wa kutibu. Endapo utafikiwa na dalili hizi nataka kuzizungumzia, kama wewe unapokuwa umeenda kulala kila mara unaota, unaona unafanya mapenzi, unafanya zinaa na mwanamke huyo huyo, lakini mwanamke yule habadiliki, ni yule yule tu, habadilikaji. Hiyo ni miongoni katika dalili zinaashiria kwamba kuna jini mahaba umoja ambaye anakuchezea katika maisha yako. Anaweza kuwa ndio sababu ya kukufungia vitu vyako, kufungia kazi zako, kukutoa katika ujumba. Kuna wamama wanahangaika sana kwa sababu ya ndoa, anaolewa baada ya mwezi mmoja, miezi miwili ameachika. Kuna wadada wengi sana wanasumbuka kwa sababu ya mapenzi, wanapendwa siku moja, wiki mbili, wiki tatu, wapenzi wao wamewatupa. Labda kuna wengine wanasumbuka kwa sababu ya maendeleo, unaanzisha mradi fulani na utumika, baada ya siku kadhaa ule mradi wako umerudi nyuma.
Kuna wengine wanasumbuka kwa sababu ya bosi wao, labda bosi wao sijui bosi wangu anipendi nini na nini na nini. Kwanza inabidi kwanza ujichunguze wewe mwenyewe. Wakati ulipotoka katika nchi yenu, aidha katika nchi ya Burundi ama katika nchi ya Tanzania ama katika nchi ya Uganda ama katika nchi ya watu popote, unaenda kutafuta maisha katika nchi ya Oman ama Saudi ama sehemu yote. Je, haukutoka katika nchi yako uko na vifungo vya kichawi? Vifungo vya kichawi kwa tabaka mbili. Kuna vifungo vya kichawi vya kifamilia, kuna vingine unafungwa unatupiwa kama jinsi nilivyozungumzia. Viko takriban nne. Kuna kifungo cha mwezi, kuna kifungo cha jua, kuna viko tofauti nyingi sana. Kwa hiyo na nimerejea tena kwenye kazi. Yoyote ambaye anahitaji msaada wetu uweze kutucheki katika namba hiyo ya WhatsApp. Kwenye YouTube mwandike Dr. Swaleh Online TV, TikTok mwandike Dr. Swaleh Ntakirutimana, tunaweza tukawasaidia popote mlipo. Usihofu, usiwe na mashaka, hata ukiwa uko Amerika, hata ukiwa uko Omani ama Saudia ama Belgike, tuna imani kwamba kwa uwezo ambaye Mungu aliyotujalia tutakusaidia kama ulivyosaidia wengine, na mambo yako yaweze kuendeka vizuri. Kwa hiyo nawatakieni mchana mwema na siku njema. Allah aweze kuwahifadhi na Allah aweze kuwaondolea matatizo katika maisha yenu. Haya, asanteni sana.